Oye! Rĩu Pastor Kanyari ena maithori maingĩ ma nĩ augĩte atĩ korwo mũini Betty Bayo ũrĩa warĩ mũtumia wake ndamũdivocire atĩ ndangĩakuire, akiuga atĩ amũtigire agĩthiĩ kũhikio nĩ mũndũrũme mwerũ mũgũrũki, atĩ atuire Big G akĩona arĩe tũcũgũ twa gũcamithio, unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Akiumbũra atĩ nĩ oĩ kĩrĩa kĩoragire Betty, kuona twerirwo nĩ leukemia no nĩoĩ tiyo yamũragire. Akiuga atĩ Betty ahikire mweri ũmwe thutha wa ndigano, atĩ nĩ ta eharĩirie gwa gũthiĩ, atĩ mũthenya wa mathiko kwanja dad nĩamũnyanyaga akĩenda ehere kuo, no nake akiuga ndekwehera. Akongerera atĩ mĩtugo ĩrĩa Sky enayo rĩu atĩ nĩyo yacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa sister yake Starlet Wahu, amu nderĩkaga arĩ nema kũhĩa. Rĩu akauga arenda eherie Sky he dad nĩgetha marĩa matũngire sister yake matigatũngio mwana wake, atĩ cira wĩ igoti-inĩ akĩenda arĩa moragire Wahu matuĩrwo gũitwo. Akĩrira atĩ korwo Betty na Starlet nĩ moĩ atĩ kwĩ arũme moraganaga nĩ mangĩehonokirie. Oho aumbũra atĩ Tash hatirĩ rũracio arutire, Betty nĩwe wamũneire mbeca atware kwao. Ona Betty agĩũka gũkua, Betty nĩ atigĩtwo thutha wa mbeca cia kũgũra nyũmba kũhũrithio ũmaraihu na ahiki nĩ dad. Ngai we niĩ ndi ũndũ ndauga nĩ Kanyari wauga wũi.
Si Betty Bayo aliniacha? Eh? Nasema si Betty Bayo aliniacha? Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai. Kweli ama uongo? Lakini mimi hakushughulika na mimi. Aliniacha. Unaona content creator? Mpaka karibu waangusha watu huko na viti watu. Cha niwaambie kitu moja. Alikiba aliimba. Wangapi wanajua wimbo wa Alikiba? Alikiba, wangapi wanajua Alikiba? Kama unajua Alikiba. Usiteme bigiji kwa njugu za kuonjeshwa. Usiteme bigiji hata kama haina sukari kwa njugu za kuonjeshwa. Kaa na huyo mwanaume wako hata kama anakaa namna gani. Wacha kuangalia hawa wanaume weupe weupe, watakutupisha mbao, you will die before your time. Sasa mimi Kanyari ni mimi niko hapa. Energetic. Amen. Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Na, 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 na. Eh? Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Eh? Sasa huyo msichana amekufa na talent yake, with a big talent. Na tuko na 100% tunajua chenye kiliua Betty Bayo. We know. Tunajua. Hiyo mambo ya kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia, si tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mimi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo, maana napenda watoto wangu. Jameni, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huyo mwingine 500 per term, hiyo ni 1 million. Sasa kwa nilikuwa nawachukia. Mimi kutoka wakati niliachana na bibi yangu sijawahi oa mpaka leo hii.
I have never married a wife. Lakini bibi yangu hata hakumaliza mwezi yeye aliolewa. Sasa surely nani alikuwa anapenda mwingine kuliko mwingine? Si basi mimi ndio nilikuwa nampenda kuliko mwingine, maana mimi sikumwacha mpaka saa hii. Hata katika mazishi yake nilikuwa hapo, nimepigwa tu picha, niko hapo. Sasa watu wanauliza Kanyari nini unafanya hapo na huyo ni ex? Toka hapo. Stoki. Kanyari toka hapo, stoki. Mpaka huyo mwanamume mwingine ananiangalia sasa, nini unafanya hapa wewe? Si utoke, stoki. Praise the Lord. Maisha haitaki ukue serious sana, utakufa. Najua siku moja utakufa, duniani hatukai forever. Na wacha nikwambie usidharau. Mimi niliona mama yangu akiwa amekufa. My own mother, nilianza kuota mama yangu akiwa amekufa. Nikaanza kupigia mama yangu mpaka saa 6 usiku, namwambia mom, uko sawa? Ananiambia niko sawa, nisulale. Ananiambia unanipigia juu mama hapendi nimpigie saa 6 usiku. Anasema nini nini? Anastuka, anafikiri pengine kuna kitu imenifanyia. Namuuliza mom, uko sawa? Eh, niko sawa. Nikamwambia mom, mimi naona kila siku ukikufa. Twende hospitali. Nikampeleka Nairobi Hospital. Akafanywa check up ya mwili mzima. Akaonekana hana ugonjwa. Na nikamuuliza, na mbona mom naona ukikufa? Akaniambia hapana, ni wewe unafikiria tu mambo yako, unanipenda sana. Hatukumaliza wiki mbili, sister yangu akauawa. Sister yangu, my own sister, aliuawa. Very beautiful. Na ndio maana siwezi taka kucheza na Sky. Wakati naona Sky, naona tabia za sister yangu. Sister yangu alikuwa ni wale watu ambaye hawezi waambia, hawaambiwi nini nini, lakini sister yangu alikuwa very beautiful. Ningetaka sijui kama naweza wekewa that picture. My sister was, although siwezi taka kumkumbuka sana, lakini unaweza weka for the sake ya washirika. Alikuwa very beautiful. Aliitwa, unaona hawa wanaume hawa kujifanya hypocrite, wanaume warembo warembo, wanaume wasafi wasafi ndio walimuita. Akaitwa Mabenten, wakamuita, wakaua my sister. Kwa hivyo wakati nasema Sky atoe kwa hiyo nyumba, I'm not mad. I know what will happen there. Baba mlezi huwezi mfananisha na baba mzazi. You cannot compare. Wakati naona Sky ako huko, I feel bad. Nakosa mbaya kupata usingizi. Maana my sister was very pretty, very beautiful. Mpaka watu Kenya wanasema Kanyari waliachilia sister yake akauawa. No. Sister yangu alikuwa anatoka Dubai anaenda America, anatoka America anaenda Germany, anatoka Germany anaenda wapi? Anaenda South Arabia, anaenda wapi? Anaenda South Africa. Alikuwa na travel usiku na mchana. Mimi ndio nilikuwa natoa pesa za traveling. Lakini sikujua ya kwamba kuna kitu natakiwa zaidi ya kutoa pesa. Counseling and guidance. Very important. Counseling and guidance. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. Na unajua vile account ya Instagram kuwa kubwa vile inakuwa ngumu. Saa hiyo mwanaume yako kotini, tunapambana na yeye anyongwe. Tutahakikisha lazima afungwe maisha. Yeye aliua, kama aliua my sister, hata yeye ana deserve death. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ukitakia wengine mabaya, hata hiyo mabaya lazima itakurudia. Ako kotini, nimeweka mawakili huko, nataka kuhakikisha amenyongwa. Nikiendelea na kesi ya sister yangu, naendelea na kesi ya watoto wangu. Sema amen. Mimi nakuombea miaka mingi duniani. Ulee watoto wako na ulee watoto wa watoto wako. Tumekataa kifo ya mapema katika jina la Yesu. You will not die before your time in Jesus' name. May you go and go and go in Jesus' name. Hakuna mtu atakufa kwa hii kanisa. Hakuna mazishi kwa hii kanisa. Jitabirie, sema sitakufa. Tabiria hata mama yako, hata watoto wako, hata sister yako, wataje na majina. Sema nobody will die close to me. Nobody will die close to me. My sister alikatakatwa na visu. Alikatwa hii mshipa, akakatwa mshipa ya hapa mguu. Unajua hii mshipa ndio inapeleka damu kwa roho. Na hii ingine hapa akakatakatwa visu kama 10. Kwa mtu ambaye alipenda, kumbe huyo mtu hakumpenda, alitakia kumuua. I wish hata Betty Bayo na wengine wangejua kuna wanaume duniani wamekuja kuua wanawake. Na sio wanaume peke yake, hata kuna wanawake duniani wameumbwa kuua wanaume. Mungu akuoneshe watu ambao unafaa kuishi na wao. Sio watu wote unafaa kuishi na wao. Others are animal.
They are there to vulture you, kukukula na meno mpaka wakumalize. Hata hii kanisa sio watu wote napea mikokoteni na troli watanichagua. Hata kuna mtu ambaye nitampatia na atasema mimi sitachagua Kanyari. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, mbali amtegemeaye Mungu amebarikiwa. Jifunze kumtegemea Mungu. Sema amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Katika safari ya tatembea ye pamoja, oh pamoja.
Look at my sister. Look at that picture. Hebu angalia picha ya sister yangu. Angalia picha ya my sister. Maisha yake ilikuwa cut short na mtu ambaye alimuita na akamuua. Hapo alikuwa South Africa. There aliuawa at that age. Sasa my sister ameoza. Alizikwa. When I'm fighting for Sky, I know what I'm fighting for. That's my own sister. Mwangalie vile mrembo. Hakuwa na mtoto hata mmoja. Hakuwa amezaa. Hakuacha hata mtoto mmoja. My sister alikuwa na Range Rover ile mpya latest. Lakini akaitwa lodging, akaenda, akakatakatwa, akauawa. Juzi nilikuwa naambia Sky wangu, tabia zako hazina tofauti na my sister. Please change. Please my daughter, I don't want to lose you at a tender age. Nataka kukuona forever katika maisha yangu. Nataka kukuona. Maana mimi ndio nimekuzaa, siwezi kutakia mabaya. Na ndio maana kupeleka shule ya bei kali. Ndio maana nang'ang'ana na hiyo shule. Na make sure nimelipa school fees. Na hiyo pesa ningefanyia kitu kingine. I'm not a selfish father. If I'm a selfish father, matendo yangu ingeonesha. But I'm not. Huyo mtoto ile simu anatumia ni simu ya 160,000. Ile nimemnunulia anatumia. Nguo zenye anavaa, whatever anafanya under my care. Lakini angalia picha ya sister yangu. A very pretty girl, very beautiful girl. The life was cut short. Angalia. Hata hii kanisa hakuna msichana mrembo kama huyu. Tuongee ukweli. Kuna mtu anafika hii level? Eh? But sasa ako wapi? Alizikwa? Ni Mungu alimuua? Ni mwanadamu? Tafadhali. Huyu mwenye alimuua alisikia huyu ni sister Kanyari. Wananipigia simu saa 6 usiku kuniitisha 200,000, 300,000, nikuta ma message mimi nimengorota. Mwenye alimuhijack watoe pesa katika mifuko yake. Unfortunately mama alikuwa amelala, akipigwa simu haiendi through. Mimi nilikuwa nimelala, nikipigwa simu haiendi through. Akauawa saa 6. Na mwenye alimuua na kwa nyumba akafunga na kufuli. Kwa hivyo Sky, nani anaitwa nani? Wahu Starlet aling'ang'ana akaja mpaka kwa gate, kwa mlango, akajaribu kufungua akakuta kuna kufuli. Kwa hivyo kama kifuli haingekuwa pengine roho yake ingeokolewa. Mama halalangi. Mama ana pressure, analia kila siku, mama yangu aikumbuka mtoto wake. Mama ya Betty Bayo halali, ananipigia simu usiku, ananiambia Kanyari, umechukua watoto. Mama ya Betty Bayo kila siku, the mother to Betty Bayo. Na watu wa social media, mimi nashangaa sana, mnapiga mama kama huyo wa Betty Bayo, na ni mama mzee, mama wa miaka 80 something. Yeye ndiye ako na uchungu ya kuluzi mtoto wake kuliko wananchi wa Kenya. Ndio huyo Wahu niko na yeye kwa gari. Si unaniona na yeye? Mimi ndio na drive gari huko. Tuko tumetoka Machakos. Tuko tumeenda crusade kubwa sana huko. Mimi ndio na drive na yeye ako hapo. Tulia na yeye hiyo crusade. Alikuwa Mboni, alikuwa analala kwa shule. Tukahubiria watu. Mwanaume mwingine akajitokeza from nowhere. Na mimi naambia wanawake, hawa wanaume mnaona wanavaa vizuri, wanavaa jeans. Wanaume wa jeans. Na wanaume wanajipaka mkorogo. Na wanaume ambaye mnawasaidia. Wewe mwanamke uko na ujinga, hata mimi nashangaa. Unalipia mwanaume nyumba. Na unamlipia sijui kukula chakula. Kwani umerukwa na kichwa? Hao ndio wanauaga watu. Huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo, huko anaishi Amerika. Hata hana nyumba, alikuwa anaishi kwa lori, ndani ya lori. Hana nyumba. Yeye kazi yake ni kuendesha malori Amerika, ni dereva.
Alidanganyilia Betty Bayo, Betty Bayo akauza nyumba yake. Wakakula hiyo pesa yote. Ile walikula hiyo pesa wakamaliza. Alimdanganyilia wakakula hiyo pesa. Ndio huyo mama Betty Bayo. Betty Bayo ndio huyo. Huyu mama haamini, halali usingizi. Hiyo nyumba huyu mama anakaa alijengewa na Betty Bayo. Huyu mwanaume wa Betty Bayo hata mahari hajatoa. Alipatiwa pesa apeleke, atoe. Alipewa pesa na Betty Bayo. So Betty Bayo alijitolea mahari yeye mwenyewe. Ndiye afurahishe. Ndiye afurahishe mama yake, amuoneshe huyu mwanaume ako sawa. Juu mwanaume mwenyewe ni handsome, mweupe. Mnapendeaga wanaume weupe nini? Kina mjukuu. Nini mnapendeaga wanaume weupe? Sisi we are African. Mimi sitaki mambo ya weupe hapa. Sisi ni ngozi nyeusi. Mambo ya mabenteni. Mnapendea mabenteni. Watu wanasema mama Betty Bayo hana haja na mtoto wake. Ako na haja. Ako na haja. Huyu mama alalagi ni pressure na sukari huyu. Huyu mama analia usiku na mchana. Huwezi kuniambia. Na kwanza huyu mwanaume walikuwa wameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Alikuwa ameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Ndiye akuja kukufa. Walikuwa wameachana. Na walikuwa wameachana baada ya kumdanganya ya kwamba amenunua nyumba na hakuna nyumba alikuwa amenunua. Alikula hiyo pesa yote na malaya. Sasa hiyo ndio mama mwenye alizaa huyu msichana 11th hour. Alafu mnasema Gitau atashindaniwa vita, unajua yeye haongei. Hawa watu waongeagi, my friend. Hawa watu waongeagi. Hey. Ukweli ama uongo? Hawa watu, mto yoyote unaona imenyamaza haiongei, mto ukiingiza mguu wewe umekufa hivyo. Lakini ukisikia mto iko na kelele, huu, hiyo mto haiwezi kuua. Wakati unajua wanaume waongeagi vile wanakuwa mashetani. You know, me, I'm not a social media guy. Me, I'm not a social media guy. Na ndiye anaambia Sky, enda useme hivi, enda useme hivi. Are you Sky? Are you live? Are you live now? Yaani wewe unang'ang'ania watoto wangu na uko na unaiwe. Acha niulize wa Kenya. Ni nini huyu mtu anapendea watoto wangu na ako na wake? Siri ni moja, ni mali ya bibi yake. Bibi yake alikuwa na mashamba na tu plot plot, anataka akule hizo plot. Akimaliza, hawa watoto wangu wanatupwa nje kama ugali moto. Bwana akusaidie. Kuanzia leo washirika wangu, washirika wangu, washirika wangu, ukikutana na mwanaume amejipaka mkorogo, kimbia na miguu. Ukikutana na mwanaume amevaa earring, kimbia na miguu. Ukikutana na mwanaume amesuka nywele, kimbia na miguu. Siaka, siaka. Mwanaume hafai kuvaa earring na kujipreach. No. Hata mtoto wangu ananiambia, "Pastor, take this for your skin." Naambia no, hiyo tabia ya stepfather wako peleka huko kwenyu. Mimi sitaki. Juzi alikuja mtoto wangu akaniambia, na unajua mtoto wangu ananiambia chukua hii mafuta ujipake, nikamwambia hii ni ya Gitau, na mimi usilete tabia ya Gitau kwangu. Gitau ndiye alikufundisha hata wanaume wanajipaka paka hiyo ma makeup. Mimi sijipakagi makeup. I'm not like that. And I'm very handsome, I'm okay. Handsome ya mwanaume ni pesa. Ukiwa hata ukuwa mbilikimo na uko na pesa, watu watakwambia uko handsome. Hata ukiwa na tumbo imefika huku watakwambia uko handsome. But ukiwa una pesa, uhandsome wako unaishia hapo. Tafuta pesa ukuwe handsome. Wanasema pesa ni sabuni ya pesa ni sabuni ya nini? Inafua roho hivi na inapaka marashi. Kwa hivyo pesa. Shilingi ya ua, tena maua. Shilingi ya ua, tena maua. Oh, shilingi ya ua, tena maua. Shilingi ya ua, tena maua. Shilingi napata bibi, tena maua. Shilingi nanunua gari, tena maua. Shilingi ya ua.
Oh, shilingi ya uhai. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai kufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu ya mambo. Fedha huleta jawabu ya mambo. Ukitaka msichana mrembo, ukitaka msichana sura nzuri, wasichana wote warembo ni wa matajiri. Hiyo ni ukweli. I'm telling you the truth. Nani akwambia si wote? He. He. Mimi nakwambia ukioneshwa pesa, unajua wewe hata Tanzania hujaienda na ndege. Si wote, si wote, maana umezoea kukaa hapa Kariobangi na Kawangware na Kimende. Umezoea kukaa Kimende.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatũ.